Kongo, yaani jeshi la wanamaji wa Kongo, nao wameimarisha kila kitu, wana boti mpya, speedboat, ambazo wanazitumia kuweza kukabiliana na kulinda mipaka ya Kongo kwenye njia za maji kama ndani ya Lake Kivu ambayo pia ina mpaka mkubwa sana na nchi ya Rwanda ambayo ndio sababu kubwa ya utovu wa usalama ndani ya nchi ya DRC Congo. Kwa hivyo kama vile alivyokuwa pale governor wa muda wa jimbo la Kivu Kaskazini Bwana Peter Chirimwami Nkuba ameweza kusema ya kuwa jeshi liko imara upande wa anga, kwa sababu anga inakontroliwa na drone ambazo ni CH4, lakini pia ardhini kuna infantry ya FARDC inafanya kazi vizuri sana, na kwenye maji kwenye Lake Kivu pia usalama umeimarishwa kupitia boti hizi za kivita ambazo unaziona zikiwa zimebeba silaha nzito zikiwa kwenye maji pia zinapiga patrol kila siku. Kwa hivyo inaonyesha ni kiasi gani nchi iko imara na kile ambacho Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikuwa anakisema tunaanza kukiona kwa vitendo. Kama raia wa Kongo nadhani wana matumaini makubwa ya kuwa hali inaenda kuimarika, labda kile ambacho tulikisubiri kwa muda mrefu sasa kinaenda kutimia kupitia kile ambacho tunakiona kupitia serikali ya Kongo.